Mambo vipi mfuatiliaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Kama ni mara yako ya kwanza unafuatilia Swahili Media siku ya leo, jua kwamba umepitwa na taarifa mbalimbali za kimichezo. Ili usiendelee kupitwa, basi nikuombe subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mambo sasa hivi yamekuwa hayapungui. Simba inakwenda vizuri, lakini kuna mambo kadha wa kadha ambayo yanaibuka. Lakini pia kama unakumbuka, siku mbili zilizopita kulitolewa na taarifa ambazo zilikuwa zinaeleza kwamba klabu ya Simba inadaiwa shilingi milioni 77. Hizo milioni 77 ni kwa ajili ya kodi ya ardhi. Lakini pia haikuwa hiyo tu, baadaye lilikuja jambo lingine ambalo watu wengi pia likatushangaza baada ya Mo Dewji kuzungumza kwamba kuna watu ambao wanakwamisha mabadiliko ndani ya klabu ya Simba, ambapo wao wanamaliza mkutano na FCC, lakini baadaye yanakuja yanaibuliwa mambo mengine. Haya yote yanafanyika na watu wa pembeni pembeni. Haya matukio yote watu wengi wameyazungumza kiutofauti. Wengi wamegusia kwamba kuna watu ambao wanaingilia Simba, watu hawapendi jinsi ambavyo Simba inakwenda, lakini pia hawafurahishwi na vile Simba ambavyo inaendeshwa sasa hivi, kwani sasa hivi mambo yanakwenda vizuri, lakini watu wanaingilia kati kutaka tu mambo ambayo wanayafanya Simba basi yasifanikiwe. Lakini pia unaambiwa aliyekuwa kocha wa klabu ya Simba Sven Vandenbroeck, ambaye kwa sasa hivi yuko ndani ya klabu ya FAR Rabat iliyopo ligi kuu ya Morocco, tayari tena amepeleka malalamiko yake FIFA kwa kudai haki yake Msimbazi ikiwamo posho. Lakini pia kumbuka kuna taarifa ambayo tuliwapa hapa kwamba Sven aliweza kufika FIFA, alikuwa anatarajia kufika FIFA kwa ajili tu ya madai yake ndani ya klabu hiyo, lakini baadaye baada ya taarifa hizo ambazo pia tuliweza kutoa baadaye sasa tayari kwa sasa hivi ndo ameweza kufika sasa FIFA, na za chini chini tayari kwamba zimepenyezwa kwamba Sven ana madai mengi sana ndani ya klabu ya Simba. Lakini pia inasemekana kwamba Mbelgiji huyo alitaka kumalizana na klabu ya Simba tu kikawaida, lakini baadaye mambo yakawa tofauti, klabu ya Simba haikuweza kuzungumza naye. Lakini pia tukumbuke kwamba Sven alitimka ndani ya Simba mara baada ya kuisaidia timu hiyo kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa, ambapo sasa hivi tayari wamefika kwenye hatua ya robo fainali. Lakini pia huko ameeleza kwamba mambo hayo yote ameyafanya kwa sababu klabu ya Simba haijaweza kumpa malipo ambapo ni sawa na zaidi ya dola 44,000 ambazo zinatajwa kwamba ni malipo yake, lakini pia bonus ambazo pia zinaeleza kwamba pia kwamba uongozi wa Simba umeweka wazi kwamba swala hilo lipo, lakini pia tayari waliweza kuzungumza na kocha kuhusiana na madai yake. Lakini kwa upande wa Sven kama hivi anailazimisha Simba imlipe kwa haraka. Haya mambo yamekuwa yanatokea ndani ya Simba, lakini haya yote yanatokea ni kutokana na mwenendo tu mzuri ambao upo ndani ya Simba, jinsi ambavyo inakwenda. Sven mara ya kwanza ilitolewa taarifa kama tetesi kwamba anaelekea FIFA, lakini sasa hivi tayari ameweza kufika FIFA na kuweza kutoa maelezo yake. Lakini pia kule FAR Rabat anafanya vizuri mpaka sasa hivi bado hajaweza kufungwa. Lakini bado mambo ndani ya Simba yamekuwa kama sintofahamu hivi kutokana na mafanikio ambayo wanayapata. Kila mtu anazungumza ya kwake. Kwa upande wako unadhani ni kwa nini Simba inafanya vizuri lakini kuna watu nyuma ambao wanakwamisha maendeleo ndani ya klabu ya Simba? Unalipi la kuzungumza? Pia toa maoni yako, nitapitia. Mimi naitwa Chicharito JR. Instagram natumia Chicharito JR Mwangomola, lakini pia Swahili Media tunatumia hivyo pia Instagram Swahili Media. Unaweza kufollow page zote hizo mbili ili tuendelee kuwa pamoja kwa habari kemkem za kimichezo, burudani, lakini pia za kisiasa. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa habari kemkem za kimichezo.